Weekend iliyopita zilifanyika tuzo kubwa sana nchini Nigeria, na si tuzo nyingine bali ni tuzo za Sound City, na it was a major comeback kwa upande wa tuzo za Sound City kwa sababu kuna muda walipumzika kufanya utoaji wa tuzo hizi, lakini mwaka huu wakaja nazo, na good thing ni kwamba kutoka Tanzania tulimpeleka Zuchu pamoja na Phina ambao wao pia hawakurudi na tuzo. I mean, Zuchu hakurudi na tuzo, lakini walifanya good performance, na hii performance imemfikia MWIJAKU bana. MWIJAKU yeye amezungumzia performance ya Zuchu, na eti MWIJAKU anasema sanamu la Zuchu lijengwe Zanzibar pale Forodhani, huku akidai kwamba Zuchu ndo msanii wa kwanza kwa sasa hivi, hakuna wa kumfikia. Unaenda sawa na MWIJAKU wewe. Lakini pia MWIJAKU anasema anamuona Rihanna ndani ya Zuchu, yani kuna namna ambavyo Zuchu anamremind MWIJAKU kwamba kuna Uriana ndani yangu, sijui unanielewa. Huyo ndo MWIJAKU bana, na akiamua kusifia jambo lake. Sio unamjua DC wa Instagram wewe? Karibu sana. Hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi ni Sarafina Jerry. Yes, mimi ni Binto Jerry. Wacha tuangalie story ya MWIJAKU, yeye ana lipi la kusema. Rihanna ndani ya Zuchu vipi? Forodhani mtakubali tuweke sanamu la Zuchu? Siku hizi ni mwendo wa sanamu tu. Bongo anasema tuweke la Harmonize. Forodhani Zanzibar liwekwe la Zuchu. Lakini eti sasa hivi Zuchu ndo msanii wa kwanza, yaani namba moja sasa hivi hamna wa kumpinga. Huyo ni MWIJAKU. Karibu, ngoja tuangalie kile ambacho amekiandika MWIJAKU. Moja kati ya ngoma ambazo Zuchu aliziperform kwenye usiku wa tuzo za utoaji wa tuzo za Sound City ni ngoma ya Uswahilini kidogo. Hii ni ngoma yake ambayo ilifanya vizuri na naweza nikasema inafanya vizuri sasa hivi, hata ukiipiga ina make sense, si ndio? Inaitwa Nyumba Ndogo. Yes, Nyumba Ndogo ni ngoma fulani hivi la kuruka majoka huko Uswahilini, vigodoro sana tu. Sasa wa Nigeria na wote ambao walihudhuria usiku wa ugawaji tuzo za Sound City waliona performance ambayo Zuchu aliifanya kupitia ngoma yake ya Nyumba Ndogo. Wanaelewa moto wa Zuchu na dancers wote ambao walikuwepo pale kwa ajili ya kuonyesha kile ambacho kilionekana. Sasa MWIJAKU hii show ilimfikia. Ilivyomfikia yeye akachukua hii clip ambayo Zuchu anaperform hii, huu wimbo wa Nyumba Ndogo, alafu akamtagi pale Zuchu kwenye caption. Sasa akamtagi Zuchu, alafu akaendelea kwa kuandika, inawezekana ukawa na mapungufu katika mapenzi au umefanya hovyo kumpenda mwanaume kama Mwambino. Mwambino akiwa na maana ya Diamond Platnumz kwa sababu ndo mpenzi wa Zuchu sasa hivi. Anasema ila kwenye muziki tambua wewe ni namba moja kwa sasa, hakuna wa kukufikia. Do! Kwa hata Diamond amfikii Zuchu. Okay. Anasema niko napambana kuandika mswada sanamu lako lijengwe Zanzibar Forodhani. Umeniheshimisha Zuchu. Namuona Rihanna ndani yako. MWIJAKU tafadhali bana. Anasema achana na Mwambino ufike mbali zaidi. Kaka nimesema DC. Alafu kwenye comment nimekuja kumuona Zuchu hapa amecomment kwenye hii post ya MWIJAKU akaandika, mume wa Marichui ana kazi walahi. Asante kaka, nashukuru. Marichui ni binti wa MWIJAKU na Alice. Kwa maana ya MWIJAKU na mkewe ndo Marichui. Sasa kwa jinsi ambavyo MWIJAKU anamkanya sana Zuchu kuachana na Diamond Platnumz, ndivyo ambavyo Zuchu ana picture kwamba mume wa Marichui atakuwa na kazi kiasi gani kama baba mkwe mwenyewe ndo huyu hapa MWIJAKU, chagua chagua, sijui unaelewa. By the way, Zuchu na Sarafina walikuwa na show kule Nigeria kama nilivyokuambia ni kwenye usiku wa utoaji tuzo za Sound City, lakini bad enough ni kwamba Zuchu na Sarafina hawakukutana walipokuwa Nigeria. Yes, nimesema Zuchu na Sarafina, I mean Phina, lakini ndo huyo huyo Sarafina, we all know. Sasa hivi anaenda kama Phina. Yeah, anaenda kama Phina, so Sarafina tena. Sarafina nimebaki mimi mimi kwenye hii industry ya entertainment Bongo. So Sarafina yeye anaenda kama Phina sasa hivi, na Zuchu ndio wasanii pekee kutoka Tanzania ambao walipata nafasi ya kutumbuiza kwenye tuzo za Sound City kwa mwaka 2023, ambazo zilifanyika weekend iliyopita kama nilivyokuambia hapo mwanzo. Lakini pia uungwana na ujamani, utaratibu fulani hivi wa Waswahili si unajua eh? Lakini Hawa watu bana walishindwa hata kutuonyesha kuwa walikuwa pamoja Nigeria. Hata kapicha kweli, walishindwa kupiga picha kweli kweli kweli. Anyways, inafanya nifikirie sana, au ndio sijui nisemaje hii, niiwekaje? Au natafuta ugomvi wa mamalkia hawa au niiwekaje? Walikuwa mbalimbali, hawakuonana au nini? Walionana simu zilikuwa zimeisha chaji? Anyways, tuachane na hayo bana. All in all, kwa jinsi ambavyo mambo yalikuwa yakiendelea pale, labda walikuwa busy au nisemaje? Bana, walituwakilisha vyema bana. Achana na story nyingine zote zote, hawa watu walituheshimisha bana. So Zuchu peke yake, hata Sarafina naye alituheshimisha sana bana. Alituheshimisha mimi sasa nisemaje? Alituheshimisha. Kwa sababu gani unajua? Alifanya show nzuri, alikuwa na energy kwenye show, lakini pia ukimwona Zuchu pia alifanya vizuri. Yani I can say that Tanzania tuna wasanii wazuri, pengine Afrika Mashariki. Wakenya watanishambulia kwenye comment hapa. I'm sorry Kenyans, sijasema hivyo, lakini najaribu kusema kwamba Tanzania tuna wasanii wazuri sana ambao tuna kila sababu ya kuringa kuwa nao. Wanafanya jitihada kwenye kazi zao, si jitihada tu, lakini pia ni wasanii wazuri, yani ni market kabisa, yani ni wasanii wa kwenda, wana market niseme, yani wana potential kwenye muziki wa Africa, kwa sababu kama mtu ameperform ngoma zake Nigeria, we talking about Africa my baby, we talking about Africa yo. Sawa, lakini pia MWIJAKU hakuishia hapo kwenye performance ya Zuchu. Yeye pia alipost performance ya Sarafina alafu akaandika simu kutoka, anasema simu kutoka Dubai muda huu. Anasema nimepokea simu kutoka Dubai muda huu, kuna tajiri anataka kuwekeza kwa Fina. Je, ni mconnect au? Kwa maana hiyo ni kwamba kilichofanyika kimeonekana. Hata kama naongea uongo MWIJAKU, lakini sijasema kama naongea uongo. Ikitokea kama naongea uongo, kilichofanyika Nigeria kilionekana. Sarafina Amin Fina alifanya nafasi yake ilionekana. Zuchu alifanya nafasi yake ilionekana. Achilia mbali hayo yote, kukutana, sijui kwa nini hawakupiga picha na nini bana, kila mtu ana level zake, kila mtu ana brandi zake. Sijui kama hawakuwaza kupiga picha au na wewe unafikiria kama ninachofikiria mimi. Lakini hawa watu bana walituheshimisha kama nchi. Tunapongeza sana. Aise, tumeshukuru. Kama Wakenya wanavyosema, nimeshukuru. Aise, tumeshukuru sana kwa kile ambacho walikifanya. Show zao zilikuwa nzuri. Nitasema tena na tena, sitachoka kusema. Kama ambavyo yule msanii anaimba sitochoka kukuimba we tena na tena. Sitachoka kuwaimba hawa watu bana, wametuheshimisha. Wewe ni nani ushindwe kusema asante kwa Sarafina na Zuchu kwa show walizozifanya Nigeria? Lakini pia ndo kama hivyo MWIJAKU anasema eti Diamond na Zuchu wakiachana, Zuchu atafika mbali zaidi. Eti Zuchu Diamond ndo anamrudisha nyuma. Hapo MWIJAKU bana. Bana, nilisahau. Happy Valentine's Day. Oh, I'm single mpaka nasahau kuwawish watu ambao wako kwenye mapenzi. Oh, mimi nawapenda sana ndugu zangu, nawapenda sana. So niachieni comment hapo chini. Eti kweli Zuchu aachane na Diamond Platnumz ndo afike mbali kimuziki? Lakini je, niambie, eti Zuchu ndo msanii wa kwanza sasa hivi kibongo bongo? Vipi, unaona uriana ndani ya Zuchu? Sanamu lake tuweke Forodhani Zanzibar. Are you? Are you okay? Happy Valentine's Day. Oh, yes. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Mimi ni Bintu Jerry. Instagram Sarafina Jerry Official. Happy Valentine's Day, my love. Bye. Kiss kiss.